Bana, niko na kuna tofauti kati ya mawinga na mawinga wa mpira, ni vitu viwili tofauti. Sasa Pamba Jiji sisi tunaye winga wa mpira, sio wale winga wanakimbia kimbia tu kama wewe. Winga wa mpira, tekniki iko hapa, ufundi uko hapa. Kila ambacho amekifanya leo ni salamu tu kwa ndugu yangu anayefuata sasa. Baada ya hiki ambacho kimetokea leo ni ndugu yangu Alidi Chukuchuku. Huku alipo mimi sijui kinachoendelea, lakini tarehe 22 tunakutana hapa. Bana, hongera sana mnyama. Asante sana. Kaunda Finest. Bana, mzigo umechukua huu, nini unaweza kuambia mashabiki kidogo wa kusikia za Bongo?
Nafurahi sana, nafurahi sana kwa mashabiki zetu waliojitokeza kuja kutusapoti.
Yeah.
Waendelee kuja na mechi ya mwisho.
Ndio.
Naamini nitachukua tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kauli mbiu ya tunamaliza kibabe imekumotivate kiasi gani mpaka ukafanya hiki ambacho umekifanya leo?
Imenifanya yani niwe hodari zaidi kwa sababu tutamaliza vizuri, lazima tujitahidi.
Yes.
Tumejitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Bana, winga aongeagi sana, kazi yake ni kiwanjani, kapumzike mzangu. Huko bana, huyu ni Katalaia Majeshi Baba Isaya aka mzee wa kwa pamoja. Au unasemaje mzangu?
Asante sana. Play together.
Bana, leo tulikuwa tuna kauli mbiu pale inasema tunamaliza ukiwa na chuma master.
Yes. Play together. Na Master Ndiba.
Master wa Ndiba. Huyu ni master wa kila kitu.
Huyu ndo master wa kila kitu.
Master wa kila kitu. Bana, kifupi kabisa mwalimu.
Na
Mechi umeionaje kwa kifupi kabisa?
mechi ilikuwa ngumu kwa maana kwamba nadhani kila nilisema awali kwamba JKT wana timu bora, na leo unajua wao wataingia hawana panic yoyote kwa sababu wao tayari wako juu na wao walikuwa wanataka huko wana enjoy football.
Yes. Yes.
Nadhani vijana wangu sisi walikuwa na temper kwa sababu lazima tupate result. Mechi ya leo ilikuwa ni do or die, kufa au kupona, hakuna kingine. Sasa vijana wangu wameweza kucheza mpira kwa temper juu, lakini nashukuru Mungu kwamba baada ya kupata goli moja kila wakati muda unakwenda ile temper angalau kwenda chini na shuka.
Yeah.
Nadhani second half umejionea mwenyewe, lakini nasema timu zilizo bora kwa Tanzania ambazo zilifanya usajili mzuri na kupoint wachezaji wazuri ni JKT Tanzania.
Ndio. Okay. Huyu mwalimu wa mpira amenyoka. Master, neno kidogo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wanataka kusikia. Nini ambacho unawaambia kutokana na ushindi wa leo ambao kimahesabu timu yako iko salama?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nashukuru umoja wetu kwenye benchi la ufundi chini ya kocha wetu mkuu Fred Felix Minziro kwa ushirikiano huu pamoja na wachezaji na viongozi. Basi mimi nafikiri hayo yote ndio yameweza kufanikisha hii ndoto yetu. Kikubwa mashabiki wametuunga mkono, lakini vile vile na sisi hatujawaangusha. Na toka mwanzo kwenye interview ya kwanza wakati tunakabidhiwa timu, tuliahidi kwamba Pamba hawezi kushuka, lazima tutaibakisha timu kama tulivyokabidhiwa kwa Premier League.
Yeah. Yeah. Mliahidi. Yeah.
Kwa hiyo mimi nawapongeza washabiki wote, napongeza viongozi, lakini vile vile napongeza wachezaji, lakini napongeza sana sana kocha wetu mkuu Fred Felix Minziro kwa kazi nzuri ambayo tumefanya naye kwenye benchi la ufundi.
Yeah. Bana Katalaia na Master siwadai mimi. Mkapumzike.